Simu. Unajua sasa bwana, unajua hela ninazo sio nyingi sana. Mimi sijasema chochote. Sijaongea chochote. Hela nyingi si nyingi sana. 150,000 inaweza kusaidia. Mungu wangu anasema wewe unasema kweli au unatania? Mwenzako hata nauli ya daladala imeshinda, tunazungumzia malaki. Sasa nimepona kweli kweli. Hela nyingi kweli wakati huo. Sasa anajitambua au hajitambua. Akashangaa mfukoni akachukua 150,000. We sasa mzee umemaliza yani, njoo tuongee sana mzee, samahani na shughuli nyingi, niondoke mimi bwana. Yaani amemaliza kila kitu, sasa tupige story, sasa akabadilisha tena akasema kuna mtu mwingine nimekosea hela nyingine. Lakini sasa samahani nikuage mimi niondoke bwana. Haya basi bwana, siku nyingine ujage tena siku nyingine tunakaa tunaongea tunapiga story za Mbeya. Sema sasa nitakuja siku yenyewe bwana, nikaweka mfukoni mbio nikaondoka. Fika huko nyumbani vyombo vya unga weka hapo na hela nyingine mfukoni. Kutafuta na vibati vya banda pale. Hela hiyo hiyo. Nikafika pale kwa mwana bwana. Nini? Kibali.
Sio kwamba unachukiwa, sio kwamba ni kibali hauna. Acha kulaumu watu na kusema watu, tafuta upako wa kibali, vitu vinyooke. Tafuta kibali, tafuta kibali, tafuta kibali. Pale pabaya, tafuta kibali, tafuta kibali. Mambo yataenda tu. Waliokukataa watakutafuta katika jina la Yesu Kristo.
Unajua unaweza kushangaa hapo na shida wewe. Lakini mtu akusaidia yuko hapa, unahangaika tu, lete mtu kutoka Mwanza nisaidie sijui na kumbe utakusaidia hapo huna kibali tu. Tafuta kibali, unashangaa mtu akusaidia tatizo ulilonalo hapo yuko hapa. Sauli siku moja anapatwa na mapepo na anapatwa na mapepo. Akamwambia bwana, tafuta mtu ambaye akipiga zeze na nani, kumbe Daudi yuko hapa bwana. Ilikuwa tu hajafunguliwa. Sasa yuko Daudi, mbona Yesu kusaidia kae hapa? Akamwita Daudi, akafika pale akapiga zeze pale, mapepo yanaondoka. Ndio kumsaidia yuko mta, yuko jirani, hayuko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi rafiki yako wala nani, unaweza kawa na mikate Luka 11:5. Na akaenda kwa rafiki yake kuomba mikate, kwani alimpa? Nikatamuibia. Unajua kuna wakati inabidi tutafute kibali hapo hapo. Tafuta kibali nyumbani. Amefika pale ametoka nje. Yule rafiki yangu hajanipa mkate. Rafiki yako. Shetani akizuia hamna cha rafiki, wala hamna cha mtoto. Nakuzibia tu. Afika kwa rafiki yake, bwana niko ni mgeni na rafiki yangu amekuja na mkate. Hakuna cha mkate hapa, mkate usiku saizi. Bwana mkate. Mungu nipe kibali, nisaidie Mungu, afunguke huyu bwana. Wewe piga kelele hapa. Mimi sawa sikupi mkate. Sawa bwana, lakini kwa hapa ngoja nisubiri kidogo. Nipe kibali, afungue nipe kibali. Mpaka akapata kibali. Nakupa sasa. Nakupatia sasa. Tulia, acha kupiga kelele. Kibali akatengeneza pale pale. Ukiona mambo yamekaa vibaya, umefunguliwa, umezuiliwa, tafuta kibali. Yule ndiye aliyekataa kuweza kukusaidia atakwenda kuweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na kibali bwana ukiwa nacho, nimesema hakuna mtu atakayezuia usifanikiwe. Yaani hakuna atakayezuia, yaani kibali ukiwa nacho kibali. Yaani utajiri hakuna kuiba, hamna nguvu ya kuiba. Na lazima upokee, na lazima ufanikiwe. Ni watu kututesa hapa, hatuna tu kibali. Kuna vitu vingi utahangaika hapa, hatujapata tu kibali. Kupata kibali kwa Bwana, sio kujenga kufanya nini. Vitu vidogo sana tukiwa na kibali cha Bwana. Pesa unayotakiwa ni kibali tu cha Bwana. Unaweza kaenda kwa mtu tu akakupa hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Samueli wa kwanza 16:22 pale. 16:22. Nisomee pale. Sorry. Tusome 16:11. Tumalizie.
Samueli wa kwanza 16:11.
16 11.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa mrefu. Bwana akasema, ondoka mtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli.
Pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
22.
22.
Amen.
22 inasema, kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana huyu ameona kibali machoni pangu. Mstari wa 23. Ikawa
Inatosha.
16, 16:23.
16, hata hiyo soma 23 kwa unabii wa mtumishi wa Bwana. 23.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli. Ndipo Daudi akakishika kinubi, akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha.
Lakini ni 22 pale kibali, akapata kibali cha Bwana. Lakini ukianzia pale 16 wakamtafuta pale, baadaye wakaenda kumtafuta tena kuingia pale ikulu. Labda ungesoma mstari wa 10, umeishia mstari wa ngapi pale? 16 Samueli.
Samueli ishia mstari wa 22.
Kabla 11 uliishia ngapi? Soma mstari wa 14 na 15.
Mstari wa 14,
Soma.
14, 15.
Amen.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Mstari wa 15. Ndipo watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Niendelee.
Endelea.
Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake walioko hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye akapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Mstari wa 17. Basi Sauli akawaambia
Soma haraka haraka.
vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yusufu
Mwana wa
Bethlehemu. Nimetazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Bethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akamtwaa punda, kuchukua mikate na kiriba cha divai, mwana-mbuzi, akampeleka Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu wa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ana kibali, Daudi ana kibali, Yusufu alikuwa na kibali. Wakati ana kibali wanakwenda kuinuliwa. Wakati unaenda kuinuliwa, unakwenda kubarikiwa, unaenda kufanikiwa, unaenda kukutana na jambo lako, unaenda kukutana na muujiza wako. Na Mungu atakutafuta tu, haijalishi uko makorokochoni, huko Bonyokwa. Kama uko vizuri na Bwana, Mungu atakuinua, watakutafuta huko Bonyokwa. Unajua watu wa Mungu, tuache kujihofia hofia, si tukae vizuri na Mungu. Mazingira tu ya
Shida zako na mateso Mungu atafanya ukipata kibali. Shida zako ukiwa na kibali cha Bwana zitakoma zote. Bwana atasababisha wakutafute mpaka wakupate. Daudi alikuwa anachunga ng'ombe, yeye hakuwepo pale. Haijalishi wamekutupa mbali, wamekuacha mbali. Unajua kibali cha Bwana kinaweza kikakutoa kwenye foleni nyuma kule kikupeleka mstari wa mbele. Hujanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema Mungu anaweza kukutoa kwenye takataka na kwenye uchafu na kwenye dhoriwa, unaenda kula na wafalme kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Daudi alikuwa anachunga kondoo, yuko pale, kuwepo akina Eliabu, akina nani pale, wakatokea Bwana akasema nimewakataa wana kibali. Leta mtu akasema sina kibali. Mpaka watu wote wakaisha. Akasema Yese, ndio watoto wako ndio wameisha. Akasema bado kamoja ambako wakastahili hata akistahili. Wanadamu watakuwa na ustahili, lakini Bwana anakuwa unastahili na utastahili. Wataka usitake, utastahili wewe. Taka usitake, utainuliwa, utabarikiwa, utashinda tu kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Wakasema tumalize hapa mpaka aje huyo mtumishi. Alipotokea tu Roho wa Bwana akasema huyu ndiye. Kamimina mafuta akasema sasa ndio tule na kunywa, mambo yamekwisha. Jamaa akapigwa upako, akaanza kunena kwa lugha. Haleluya. Baada ya hapo baada ya muda kidogo wakamtafuta tena, akaenda tena machungoni, anachunga tena. Sauli akawa na mapepo. Ndio maana tumesoma kwa muda pale, nimesema tuende pamoja. Akawa na mapepo, wakamtafuta tena, wakasema Bwana, mtu ambaye anaweza, unajua mwenye kibali ana ufunuo pia ana upako, anatembea na Mungu pia ana siri za Bwana, anajua Bwana anamuongoza jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kujiokoa, jinsi ya kupigana vita. Daudi pia alikuwa mpiganaji vita. Huyo huyo mwenye kibali. Mtu mwenye kibali usicheze naye wala usishindane naye. Kama mtu ana kibali cha Bwana, achana naye huyo, wala sio mwenzako. Saa yoyote anakuacha, saa yote atachomoka. Wakaenda kumtafuta machungoni tena, akasema mzee, unatafutwa kule, wewe unapiga zeze, acha kuchunga kondoo, ikulu wanakutafuta. Ama pambana na manyigu na nini na kula viazi vya kuchoma na kuumwa na nini na kuchomwa na miiba kule, chakula na kula na maji na kunywa maji yaliyochemshwa kule porini na nini kule, lakini ana kibali cha Bwana. Haleluya. Sasa msicheze na mtu lakini ana kibali cha Bwana. Simuone mtu anasota na lala chini na nyumba kamepanga kadogo, lakini ana kibali cha Bwana. Iko siku atachomoka, mtashangaa. Sio ya kawaida. Haleluya. Sasa naitwa kule, namwambia mzee Yese, akapelekwa mzee Yese. Yese mwenyewe alikuwa mheshimu, lakini baada ya kusikia habari kutoka ikulu, Yese mwenyewe akaleta gari, punda akapandisha, akampa na vitu, akafika pale. Kufika kwa Sauli pale, Sauli akasema ya umepata kibali, kaa ikulu hapa. Mara moja ameingia pale ikulu, mangwazi gwazi yote ya ukuku na kupe za kwenye ng'ombe na nini, wakachojoa tupa pale, pigwa pamba nzuri, kula chakula na maji yaliyochemsha, kula vizuri, anaandaliwa menu na ile hajawahi kula, anaanza kula pale, maisha yamekaa vizuri, ameingia mahali pale, yuko mahali pale, yuko salama. Kitu gani kimempeleka ikulu kwa ghafla? Ni kibali cha Bwana. Kibali kinaweza kikatoa mahali chini kwa ghafla, maisha yanaweza kubadilika ghafla. Ulikuwa maskini ghafla, mbarikiwa ghafla, umefanikiwa ghafla, unaje kwa kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenye kibali huwa anakuwa na vita. Kumbuka hilo. Anakuwa na vita ili kuzima kibali chako. Unaweza kufikiri kama mimi sina kibali, ni huna kibali, ni vita ya kuandaa ushindi wako. Nakumbuka wapendwa, kama jambo naliombea, kama na jambo naliombea linachukua muda mrefu kujibiwa, lina muda mrefu alijibiwa haraka, jua kwamba jambo lile jaribu linaenda kutengeneza jambo kubwa kwenye maisha yako. Hujanielewa? Kama unaomba jambo halitoki kwa muda mrefu, linasumbua, usipate shida. Muujiza wake ni mkubwa, ni jambo linalotengenezwa ni kubwa, linaandaliwa kubwa kwa uzito mkubwa. Siku litakapojibu dunia itashangaa, watageuka, watakukumbuka, watakutafuta. Mungu akishuka wakati umekaa muda mrefu, siku najibiwa, dunia itashangaa. Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu, hakika alikuwa mtumishi wa Bwana. Hujakumbuka wakati Yako unapata shida, ukiwa na kibali cha Bwana na jaribu lote imekaa muda mrefu, siku la kujibiwa kishindo kitakuwa kikubwa na kila mmoja atajua. Wote waliojua kwa sababu ya tatizo muda mrefu, siku utajibiwa, dunia itajua kuna mtu wa Bwana na mtumishi wa Bwana. Oh, nakutakia kwa Bwana siku moja dunia ikajue kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana na una kitu cha Bwana katika jina la Yesu.
Akachukuliwa na jua, akaingia mahali akachukuliwa, akaanza kula kwa starehe, akakaa mahali pale. Haikutosha hivyo tu, akam overtake na Sauli, akawa nafasi pale. Sauli alikuwa amekosea Bwana, Mungu akamnyang'anya kibali cha Sauli, kampachika yeye, akaendelea mbele, maisha yakawa yanaendelea. Na mtu kama unapambana kwenye kibali, unakuwa na vita na mapambano. Yusufu alipokuwa na kibali, unaweza ukapingwa na ndugu zako na wapendwa wenzako na ndugu zako na rafiki zako uliowategemea, wanakupinga, wanataka kuvuruga kibali chako ulipo. Lakini vile unavyosimama na Bwana utasimama imara. Yusufu anataka kuweza kuangamizwa, akasema amekuja yule muona maono yule. Mwanzo 37 pale mstari wa ngapi pale? 20 na kitu pale 15. Anasema amekuja yule muona maono, tumuue, tumalize. Lakini Mungu akamtetea, akamlea, wakamuuza kule kwa Potifa, akawa na kibali, anatembea. Wakati mwingine, wakati ukiwa mtu mwenye kibali, matatizo yale yanakusukuma kwenye muujiza wako, yanakusukuma kwenye kuinuliwa kwako. Wakati ule tunachukia, lakini njia moja suma kutupeleka kwenye muujiza. Kaingia mahali pale Potifa haikutosha, wala msukuma kwa Potifa haikutosha kumsukuma kuingia mahali pake, na Potifa na mke wa Potifa wakamsukuma kwenye gereza. Gereza halikutosha, ikamshika tena kwenye gereza, wakamsukuma mbele za muujiza wake na baraka zake. Akaingia ikulu kwa ghafla, pale,
Akawa msaidizi pale, yuko pale na
anaendelea, kaendelea na baraka. Lakini ilikuwa ni mtu aliye na kibali, utapita, utakutana na mapambano na majaribu na vita nyingi, utapambana nazo. Lakini vile una kibali, iko siku utakwenda kutoka, utakwenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kibali hiki nakuombea uwe na kibali cha kufanikisha. Wana wa Israeli walipokuwa kule Misri walipata kibali, walizuiliwa. Unaweza kuwa na kibali kimezimwa, kimefukiwa. Endelea kumtafuta Bwana. Wana wa Israeli walikuwa watu wema, kibali chao kimefukiwa, lakini siku wanaondoka Mungu alisema aliwapa kibali, Kutoka 12:39, akawapa kibali kupendelea kila wanachotaka wakapewa. Wakitaka pesa, wakitaka dhahabu wakapewa, kwa vile ya kibali ambacho walikuwa nacho, kibali ambacho kilitoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kibali ukiwa nacho hicho, yani unalazimika kupenda. Kwa hiyo ukatoka na kibali cha Bwana akiwa na ushindi. Wakati mwingine unakuwa na kibali, kibali chako kimefukiwa, unatembea na vitu tofauti kabisa, ni matokeo tofauti, na kibali ulicho nacho tofauti, na maisha unaishi nayo tofauti. Mungu amekupa kibali, sio Mungu hajakupanga uishi maisha ulionayo haya. Sio kwamba maisha ulionayo haya, yamkini maisha ulionayo haya ni mawazo yako na akili yako na mapepo na mashetani na wachawi waliokufunga ndio umekuwa hivyo, lakini sio mpango wa Mungu. Kutokana na imani yako na viwango vyako vya kibali vimekufanya uwe hivyo, lakini sio Mungu. Mungu anataka ufanikiwe, maana amekupa kibali utoke ufanikiwe uende viwango vingine. Mungu hajapanga hivyo ukae kwenye shida, ukose kula, ukose kuvaa, uwe na shida, ukose hata hela mahitaji, kitu unachotaka ukashindwa. Sio huo mpango wake Mungu. Wengine sio majaribu, wengine ni majaribu, wengine sio majaribu. Shetani amefukia tu kibali chako, amezuia tu kwamba usiweze kufanikiwa, kimezuiliwa, kimetiwa giza. Kwa maisha mengine unaishi hayo, unaweza ukaamua kwanza kutoka kwa kibali cha Bwana ukapambana na kibali, unaweza kuzuia. Bartimayo alikuwa ni mtu wa kuponya na kufanikiwa, lakini alipopita walizuia hata wapendwa kwamba wasema wewe unapiga kelele unanuka nuka, kaa pembeni. Lakini Bwana alipoona kibali kwake, haijalishi unanuka, una mkongojo, una upofu, unapiga piga huko pembeni, lakini kibali kikiwepo ndani, Mungu atakuona tu, anakwenda kukuinua. Na wale wale walisema unanuka, kaa pembeni. Mungu asikilizaji watu vipofu vipofu maskini kama nyie, na vipofu vipofu asikiaji kama nyie, nyamaza. Lakini akasema sinyamazi, natafuta kibali cha Bwana. Akamuita Bwana, akapiga kelele. Alipopiga kelele, Yesu akamuona. Alipomuona Yesu, wale wale walisema huyu ananuka hafai, wakambeba wakambusu, wakasema umebarikiwa, Bwana nakuita, jitie moyo, jipe nguvu. Akatoka mahali pale akaondoka akiwa na kibali mbele za watu na mbele za Yesu na watu waliomkataa, akakubalika. Oh, na wewe usikate tamaa, wamekudharau, wamekuwekea viwango vya chini, level ya chini kimaisha namna mbalimbali.
Funika macho yako pale ulipo, funika macho yako na utulie. Kuna watu hawana kazi, sio kwa sababu kazi hakuna, kwa sababu adui amekufunga. Kuna watu hawana biashara, sio kwa sababu hawana mitaji, bali umekosa kibali. Kuna watu wanafanya biashara, biashara hazina faida, sio kwamba hakuna faida, kuna pepo limekufunga. Kuna watu hawajaolewa, sio kwamba hakuna wanaume, bali kuna pepo limekuzuia, kuna blanketi wamekufunika nalo, kuna shela limekufunika, lakini leo itapasuliwa. Kuna watu watakiwa kwamba waweze kuwa na afya, lakini hawana afya. Sio kwamba hakuna uponyaji, bali kuna pepo limezuia kibali cha Bwana. Kuna watu wanakula kwa shida, hauna kazi huko upo, sio kwamba umeshindwa, kibali kimekosekana, yuko adui anafuatilia maisha yako, yameshikiliwa na kibali cha shetani, kibali cha ibilisi kimekuzuia usifanikiwe. Kuna kibali imefanya usiwe na amani siku ya leo. Giza lolote, kibali chochote, roho yoyote ya uharibifu inayozuia mafanikio yako, inayozuia usipokee jambo ambalo takiwa uwe nalo, jambo lolote, pepo yoyote aliyezuia mafanikio yako, ninakwenda kuzuia vizuizi vya shetani, vizuizi vya ibilisi vitaondoka. Wamekuchafua, unaonekana mchafu, unaonekana unanuka, unaonekana upendezi, unaonekana mzee wakati kijana, lakini Bwana atakutakasa, atakusafisha. Vitu vyako vinaonekana vichafu, mashamba yako yanazuiliwa na giza, tuma mapepo kudumaza mazao, kuleta bahati mbaya, kuleta uharibifu. Yote ni maroho ya ibilisi, lakini natangaza kibali cha Bwana kikutakase, kitakase biashara yako, kitakase ajira yako na mambo yako. Mwaka huu yaendeshwa na kibali, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana kinaponya, kinabariki, kinainua,
Kinatakasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Urakasapalorika rikasapa. Kuna watu utafunguliwa na utaona mambo yanaanza kwenda mepesi. Kuna watu unaona mambo magumu, kuna mambo ataanza kuyaona yanaenda mepesi. Utaona mkono wa Bwana unaanza kuonekana. Kuna vitu haviendi havionekani.
Kuna vitu unafanya una bidii zote, lakini kama hufanyi chochote, kama unacheza, wenzako hawana bidii yoyote, wanafanikiwa, wana mapepo, wana giza. Leo pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana. Kitafanya yote yote unayotaka, tena zaidi unayowaza wewe, unayofikiria kupata ni madogo kuliko ambayo Bwana anataka uweze kuyapokea. Yale ambayo Bwana anataka ufanikiwe, ndio nataka hayo yakatokee katika jina la Yesu.
Shakarabababa riko bobobobobo. Umeridhika na maisha hayo? Umeridhika na maisha hayo? Kama hujaridhika, ita kibali cha Bwana kitembee siku ya leo. Na nakwambia kama una maisha mema, umetenda mema, hutapata kibali ukiwa mwaminifu. Kwa nini usipate kibali? Lazima kibali cha Bwana, lazima utafutwe. Hitaji lako nini? Hitaji lako kubwa halitasumbua. Nyosha mkono mbele za Bwana. Risotoroba. Tutaomba maombi mawili hapa. Tutaomba kibali cha Bwana kiinuke kiendelee. Baadaye tutavunja kibali cha ibilisi kinachoshughulika na wewe. Sema, e Bwana Yesu, nasogea mbele zako mwaka huu, e Bwana, nilikuwa mbele zako kwenye maombi nikiomba na kulia kwamba nipate kibali mbele zako, nifanikiwe kila kona.
Bwana Yesu,
E Bwana Yesu, nakuomba achilia kibali chako, kibali chako kishuke kunisaidia kila kazi, kila biashara, kila miradi, kila mashamba, kila mipango. Kwa jina la Yesu naomba kibali cha kufanikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napokea, napokea, napokea kibali, napokea kibali, napokea kibali. Pokea, omba pale, pokea kibali. Rababababababa, reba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 . Baba, nitoe hapa nilipo kihuduma,
Kanisa, kimaisha, Baba, kindoa, kifamilia, kimasomo, kiajira, kibiashara, kwenye mashamba, kwenye mifugo, kwenye miradi, kwenye ndoa, kwenye maombi. Naomba Baba kibali chako, nikafanikiwe, nikapendelewe, upendeleo wa pekee, nikapendelewe kwa jina la Yesu, nikapendelewe kwa jina la Yesu. Naomba kupendelewa kwa jina la Yesu, naomba kupendelewa, naomba kupendelewa, naomba kuponywa, naomba kuguswa, naomba kuwekwa huru. Pokea kibali sio cha kawaida. Pokea kibali kwenye biashara, pokea kibali kwenye miradi, pokea kibali kwenye mifugo, pokea kibali kwenye ndoa zako, pokea kibali cha kuolewa, pokea kibali cha kuoa, pokea kibali cha masomo, pokea kibali cha mashamba, pokea kibali cha huduma, pokea kibali cha uzima, pokea kibali cha kushinda adui zako. Unashuka kibali, unaoshwa, unatakaswa, unatakaswa. Bwana anakutakasa, Bwana anakutengenezea njia, Bwana anafanya njia pasipo na njia, Bwana anafanya njia, Bwana anafanya njia pasipo na njia, Bwana anatengeneza njia, Bwana anafanya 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 njia palipokuwa pagumu, Bwana anafanya njia paliposhindikana, Bwana anafanya njia kwenye majaribu, Bwana anafanya njia kwa damu ya Yesu. Riko saka baba baba Rika baba baba Riamba baba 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 Rianda baba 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 Rianda baba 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 Riamba baba baba baba. Kwa kibali cha Bwana tutashinda tu. Kwa kibali cha Bwana tutabarikiwa. Kwa kibali cha Bwana tutashinda. Kwa kibali cha Bwana tutajenga. Kwa kibali cha Bwana tutapata faida. Kwa kibali cha Bwana tutashinda mapepo na giza. Kwa kibali cha Bwana tutafaulu. Kwa kibali cha Bwana tutapendelewa. Pendeleo kutoka kwa Bwana, pendeleo kutoka kwa Bwana, pendeleo. Sheterebe sapa talabe baba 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 ribush riba baba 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 ribush rianda baba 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 baba. Napokea kibali chako, kibali chako, kibali chako, kama vile kwa Yusufu, kama vile kwa Daudi. Naomba kibali, kibali chako, kibali chako, kibali chako cha kufanikiwa, cha kufanikiwa, cha kuinuliwa, cha kuheshimiwa, cha kushinda, cha kutembea katika uweza. Riapakataraba shataraba baba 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 baba. Makunyanzi anatoka sataraba baba baba rababa baba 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 rababa baba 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 rikebokotarabash rimorobobobobbo. Nguvu ya Bwana iwe juu yako, nguvu ya Bwana iwe juu yako, nguvu ya Bwana iwe juu yako, nguvu ya Bwana iwe juu yako. Pata kibali kwa mume wako, pata kibali kwa mume wako, pata kibali kwa watoto wako, pata kibali kwa mchumba wako, pata kibali kwa kila kona, pata kibali kwa mabosi, pata kibali kwa wateja, pata kibali kwa majirani, pata kibali kwenye eneo la kazi, pata kibali kwa unapokanyaga, pata kibali kama kwa Yakobo. Beba baraka katika jina la Yesu, beba baraka katika jina la Yesu, beba uzima, beba ushindi, beba silaha zote zote. Siwe mtu wa kawaida, siishi maisha ya kawaida. Wewe ni mtoto wa Bwana, wewe mtoto wa Bwana, kwa jina la Yesu. Nenda kafanikiwe, nenda kabarikiwe, nenda na kibali cha Bwana, nenda na confidence, nenda na confidence, nenda na kibali cha Bwana. Risekerebeseta rabababababa. Naona mlango mkubwa, naona mlango mkubwa kwa watu, kwa mabinti, naona mlango mkubwa kwa mwanamke, naona mlango mkubwa uko mbele yako. Kibali cha Bwana kinaenda kufungua milango iliyofungwa siku nyingi, na hiyo inaenda kufunguka. Nyosha mkono mbele za Bwana, nyosha mkono mbele za Bwana pale ulipo. Riseke.
Inawezekana shetani ameziba kibali chako, amekubadilisha, badala ya kuwa na kibali na bahati umekuwa na mikosi, mtu wa mikosi,
mtu wa kusema vibaya, mtu wa kusingiziwa. Mambo mabaya ndio yanakuhusu wewe, mazuri hayakuhusu wewe. Wamekutia giza, wamechafua biashara, wamechafua sura yako, wamechafua watu hawakuoni, wateja hawakuoni, watu wema hawakuoni, watu ambao wangekusaidia wamezuiliwa na mapepo wasikufaidie. Mungu anataka kuunganisha na watu wema, shetani amekuunganisha na watu wabaya. Siku ya leo, siku ya leo tunakwenda kuvunja. Nyosha mkono mbele za Bwana, sema: E Bwana Yesu, siku ya leo ninavunja giza la ibilisi aliyefukia kibali changu, aliyezika kibali changu, aliyechafua mipango yangu, aliyeshikilia mafanikio yangu na hatima yangu, kwa jina la Yesu namlipua na moto, na mchoma na moto, na vunja na moto, na vunja na moto, na vunja na moto. Yule mchawi aliyeshika kibali changu, aliyewe mchawi anayevuruga maisha yangu, aliyekamata mambo yangu, ameshikilia mafanikio yangu, yule mchawi kwa jina la Yesu, popote alipo, ungua moto, ungua na moto, ungua na moto, kuwa na moto na kufyeka na upanga wa Bwana. Fyeka, fyeka, shusha moto, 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 shusha moto. Yule pepo aliyezuia biashara, aliyezuia wateja, aliyezuia pesa yako, aliyezuia kuinuliwa, aliyezuia kibali, aliyezuia, aliyekutia giza na kufunga na manyongo makonokono, piga, piga, bomoa, rapasa paraba shataraba saba raba shataraba shataraba sha raba sapara shataraba sha. Moto kwa mchawi, moto kwa mchawi, moto kwa giza, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Shetani, achia, achia maisha yangu, achia pesa yangu, achia mfuko yangu, achia kibali, achia watoto wangu, achia mke wangu, achia mume wangu, achia biashara, achia, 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 moto, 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 moto unashuka, moto unashuka, pepo wanachoma, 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 wanachoma na moto, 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 piga, piga, piga hiyo roho chafu, piga hiyo roho chafu, piga hiyo roho chafu, bomoa hiyo roho chafu, vunja hiyo roho chafu, bomoa hiyo roho chafu, vunja hiyo roho chafu. Reba raba ba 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 rebe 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 raba ba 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 ba. Na kuona adui, namuona ibilisi, namuona shetani kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, aliyekufunga, aliyekukamata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ibilisi, mwachie, mwachie. Raba raba ba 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 raba ba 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 riba robo robo moto, moto, choma, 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 choma uganga, choma pepo, choma pepo, choma pepo, choma pepo, choma pepo, choma yoro, choma yoro, choma yoro, yo kufunga, piga, piga, piga yo kufunga na choma, chomoa yoro ya giza, yoro ya shetani, yoro ya shetani, yoro ya shetani, naichinja, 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 naichinja kwa damu ya Yesu, naichinja, naichinja, chinja aliyokufunga, chinja, toka adui, toka adui uliyefunga, uliyekamata maombi, uliyekamata maombi yake, uliyekamata mdomo yake, choma, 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 piga, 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 raba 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 ba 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 shataraba ba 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 rika, kila pepo aliyokuvaa na mpiga, kila pepo aliyokuvaa na piga, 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 kila pepo aliyekufuatilia na piga, kila pepo aliyekushikilia na piga, kila pepo aliyekukamata na piga. Nashusha moto na radi, moto na radi, moto na radi, moto na radi. Pokea moto, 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 moto wa Yesu, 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 moto.
Nakuangamiza sasa. Nakuangamiza sasa. Nakuangamiza sasa. Nakuangamiza sasa. Ninakuangamiza sasa. Kokote uliko, kokote uliko, hata ukitoka mbali, taa ya nje hapa, kokote uliko, na kuangamiza, kokote uliko, na kuteketeza, kokote uliko, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza. Roho inayochafua kibali, naiteketeza, naiteketeza, naiteketeza kwa damu ya Yesu. Chomoka! Rikas. Shatarabababababababa. Riseterebebebebabababa. Rababababababa. Nawaangamiza katika jina la Yesu. Nawaangamiza katika jina la Yesu. Nawateketeza katika jina la Yesu. Nawaangamiza katika jina la Yesu. Nawateketeza katika jina la Yesu. Risetarabakabakatarabosh. Rikaba. Hebu pigana, pigana na hiyo roho. Pambana na hiyo roho. Vunja hiyo roho. Shakarabakotorobosh. Rabababababarabosh. Rabakatarabasaparabosh. Shikerebekabakotarabosh. Rikasaparabakosh. Shetani ameharibu kibali chako. Shetani amezuia. Ondoa kwenye eneo la biashara. Ondoa kwenye eneo la duka. Ondoa kwenye eneo la mashamba. Ondoa kwenye eneo la miradi yako. Ondoa kwenye familia ya watoto wako. Shatarabakatara. Rishe karabakas. Ramba baba baba barabosh. Rinda rababashi. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali katika, pokea kibali. Shetani na ibilisi uliyeshikilia kibali chake, pepo uliyemvika vazi jeusi na pepo mchafu, piga moto, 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 choma, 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 choma kwa jina la Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali katika Yesu. Pokea kibali cha kufanikiwa. Pokea kibali cha kufanikiwa. Pokea katika jina la Yesu. Saparabasi. Pokea kibali katika, pokea kibali. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali cha Bwana katika Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Shandoreba satara moto. Kila aliyekufunga kwa achilie. Kwa achilie katika jina la Yesu. Kazi za adui na ibilisi kutumikisha. Chia jina la Yesu. Chia maisha yake katika jina la Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali cha Bwana katika Yesu. Pokea katika jina la Yesu kibali. Pokea kibali katika maisha yako. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali katika Yesu. Pokea kibali katika Yesu. Pokea kibali katika Yesu. Pokea kibali kutoka kwa Bwana katika Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali kwa Bwana. Roho wa Bwana awe na wewe katika maisha haya katika jina la Yesu. Pokea kibali. Lindo la wakasata raboshi. Pokea kibali katika maisha yako. Pokea kibali kwa Bwana katika maisha yako. Katika Yesu upako wa kibali. Pokea kibali cha Bwana. Pokea uwepo wa Bwana. Pokea kibali cha Bwana. Roho wa Bwana akupe kibali. Pokea kibali cha Bwana. Pokea neema ya Bwana. Pokea kibali cha Bwana. Pokea kibali katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea kibali kutoka kwa Bwana. Vifungo na minyororo, aliyeshikilia kibali chako, aliyekamata na anatumia kibali chako, kitu chako ametumia adui, rudisha kwa moto, moto, rudisha, rudisha, rudisha kwa moto, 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 moto. Aliyeshikilia mikono, chome moto, chome moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Hebu nyanyue, kuna kitu Mungu anafanya juu. Ora kasakara saparabishi.
Shetani rudisha kile ulichoshikia cha kwako. Shetani panga kile ulichoshikia cha kwako. Shetani rudisha haki zake, rudisha baraka zake, rudisha baraka zake, rudisha baraka zake, rudisha mafanikio yake, rudisha maisha yake, rudisha haki zake kwa jina la Yesu. Popote ulipo uwe moto
Kwa jina la Yesu.
Pokea
Kwa jina la Yesu.
Pokea uwezo wa Bwana,
Kibali kikuokoe kwa jina la Yesu.
Kibali kikuokoe katika jina la Yesu. Mwachie hapo.
Risakatarababababa. Navunja kibali cha Ibilisi, navunja kitu kilichoshikilia vitu vyake, naivunja inayotumia nyota yake na maisha yake, naivunja inayotumia kibali chake kufanikisha wengine. Vunja, vunja, pasua, lipuka kwa moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Kibali cha Bwana kifungulie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kamshinda adui kwa nguvu ya maombi, kamshinda adui kwa nguvu ya utoaji, mshinda adui kwa nguvu ya imani, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Mkono wako wa ushindi uko juu yake sasa. Kibali cha Bwana kiko juu yake sasa. Kuna vitu vinaanza kwenda kufanyika sasa. Kuna ukombozi unaanza kufanyika sasa. Kwa jina la Yesu,
Pokea kibali cha Bwana. Kapite pale usingeweza kupita. Kashinde maadui zako. Kashinde pale, kapite pale usingeweza kupita. Kwa jina la Yesu. Katembea katika upako wa kibali cha Bwana. Tembea kwa kibali cha upako wa Bwana.
Fungulia kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Enyi roho husika juu ya maisha yako, enyi roho husika juu ya maisha yako, enyi roho husika mnayemwabudia Mungu, mnayemtumikisha,
Chia
Yesu atawale katika jina la Yesu. Simama juu pale ulipo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya mchana huu na asubuhi ya leo tunaimalizia. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Tunaenda hatua nyingine, ukae pamoja nasi tena Mungu, na ibada ya jioni ukae pamoja nasi kutuhudumia na.